Naitwa Simon Gwasa, ni mtumishi wa serikali mstaafu, nilikuwa nafanya kazi ya walimu na kwa hapa Mbeya naishi maeneo ya Mwakibete. Mimi nilijiunga na UTT mwaka 2018. Nilijiunga katika mfuko wa ukwasi au liquid fund. Nimeenda nayo kwa muda kama mwaka mmoja na nusu, nikaona raha yake na nikaona kuna faida. Mara ya kwanza nilikuwa na lengo katika maisha yangu kwamba nitakuja kumiliki gari. Baada ya mwaka mmoja na nusu tu nilijikuta nimepata hela ambayo ilikuwa inatosha kununua gari ya kutembelea nzuri tu. Baada ya kuwa nimetoka huko, baada ya kununua gari, nikaanza kuwa na mipango mingine, masuala ya kilimo cha maparachichi. Nimewekeza eka 10 za maparachichi. Sambamba na hilo, kama nilivyosema awali, na kilimo kidogo kidogo tu cha kawaida cha kujikimu, kilimo cha vitunguu swaumu. Baada ya kuwa nimepewa sehemu ya kama faida ya uwekezaji, nikanunua gari, niliamua kujiunga na mfuko mwingine tena ambao unaitwa hati fungani au bond fund. Hii nilijiunga kwa lengo maalum. Niliona pension ya kila mwisho wa mwezi nayopewa ni kidogo kukidhi mahitaji yangu. Kwa hiyo nikaamua kujiunga na hati fungani ambayo gawio lake unaweza ukawa unalipwa gawio kila mwisho wa mwezi. Na mimi baada ya kuwa nimewekeza huko kwenye bond fund, nimeona raha ipo kwa sababu kila mwisho wa mwezi napewa gawio langu ambalo nikiongezea maisha yanakwenda tu sana mtu ambaye yuko kazini. Na kwa upande wa mfuko wa ukwasi sikuacha, nao bado naendelea nao. Kwa hiyo na mifuko miwili ambayo nimejiunga nayo. Kwa hiyo kuna bond fund na liquid fund collection.